Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa umuhimu wa kujenga afisi za tume na maabara lengo ni kuimarisha na kurahisisha upatikanaji wa huduma za teknolojia ya nyuklia hapa Zanzibar. Ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa maabara na afisi za Tume ya Nguvu za Atom Tanzania huko Dunga Zuze, wilaya ya Kati Kusini Unguja.
Serikali zetu mbili zimeandaa mpango wa kuongeza vituo vya uchunguzi na matibabu ya saratani kwa kutumia teknolojia ya nyuklia wenye thamani ya euro milioni 59. Kupitia mpango huu tumedhamiria kuongezea uwezo vituo vya Ocean Road Dar es Salaam na Bugando Mwanza, pamoja na kuanzisha vituo vipya vinne katika hospitali za Benjamin Mkapa Dodoma, KCMC Moshi, Mnazi Mmoja Zanzibar na hospitali ya Rufaa Mbeya. Aidha, ujenzi wa banka kwa ajili ya kuwekea vifaa vya nyuklia umeanza katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma na KCMC Moshi. Mikakati hiyo pia imepangwa kwa hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar na eneo la Binguni pamoja na hospitali ya Rufaa ya Mbeya. Kukamilika kwa mpango huu utaongeza huduma za matibabu ya saratani kwa kutumia teknolojia ya nyuklia, na nchi yetu itakuwa na vituo 6 vya serikali katika kanda zote muhimu hapa nchini. Kuwepo kwa kituo hiki kutaleta manufaa makubwa katika nchi yetu, hasa katika matumizi ya teknolojia ya nyuklia. Nimearifiwa kwamba sehemu kubwa ya matumizi ya teknolojia ya nyuklia yapo katika sekta ya afya, hususan kwenye uchunguzi na matibabu ya saratani. Vituo vya saratani vya Ocean Road pale Dar es Salaam, hospitali ya Aga Khan, kituo cha tiba cha Bugando, hospitali ya Besta na hospitali ya Good Samaritan ni wanufaika wakubwa wa teknolojia hii. Aidha, ushirikiano baina ya taasisi zetu kama vile TARI, ZARI na SUA umewezesha ugunduzi wa mbegu bora za mpunga zinazoitwa Super BC au TASIRI. Mbegu hizi zinastahimili ukame na maradhi na zinazalisha tani 7 badala ya 4 ikilinganishwa na mbegu za asili. Vile vile, teknolojia ya nyuklia imetumika kutokomeza mbung'o wanaoeneza vimelea vya ugonjwa wa nagana kwa wanyama na malale kwa binadamu. Hatua hii imepunguza kiwango cha ugonjwa wa nagana kutoka asilimia 19 hadi 0 kwa upande wa Zanzibar. Kwa hakika haya ni baadhi ya mafanikio makubwa katika sekta hii. Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye alipaswa kuwa mgeni rasmi, lakini kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika ameniagiza nije kufanya shughuli hii kwa niaba yake. Hivyo ninayo furaha kujumuika nanyi katika hafla hii muhimu yenye lengo la kusogeza huduma ya usimamizi na uendelezaji wa matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia kwa wananchi hapa nchini. Ni dhahiri kwamba miundombinu hii itaimarisha udhibiti wa matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia sambamba na kuimarisha utafiti, ubunifu na matumizi ya sayansi ya teknolojia ya nyuklia katika sekta mbalimbali. Kwa muktadha huo, naipongeza wizara na tume kwa kusimamia vyema uwekezaji huu na miradi mingine inayoendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania bara na hapa Zanzibar. Juhudi hizi zitasaidia pande zote mbili za nchi yetu katika kuhakikisha kwamba matumizi ya teknolojia ya nyuklia yanaleta matokeo chanya katika sekta mbalimbali za kiuchumi na za kijamii.
Naye mkurugenzi wa maabara na afisi za Tume ya Nguvu za Atom Tanzania, Najati Kasim Mohamed, amesema kuwa serikali zote mbili kwa pamoja zinaendelea kuwaletea wananchi maendeleo kwa njia mbalimbali.
Mradi huu utakapokamilika, pamoja na kuongeza tija na ufanisi, utakuwa na manufaa mbalimbali ikiwemo: moja, kuongeza tija katika utekelezaji wa sera ya taifa ya teknolojia ya nyuklia ambayo ni the National Nuclear Technology Policy ya mwaka 2013. Mbili, kuwezesha biashara kwa wananchi wa Zanzibar sambamba na mpango wa Blueprint wenye lengo la kurahisisha na kuendeleza biashara nchini. Tatu, Kuwasogezea wananchi huduma, hivyo kuwapunguzia gharama za shughuli mbalimbali zinazohusiana na teknolojia ya nyuklia. Nne, kusaidia sekta ya viwanda kwa kusimamia vyema matumizi ya teknolojia ya nyuklia na hivyo kuchangia Tanzania kufikia dhamira ya uchumi wa viwanda na uchumi wa bluu. Tano, kusaidia kuhamasisha matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia kwa kuboresha na kuimarisha mifumo ya usimamizi wa usalama wa watu na mazingira. Sita, kuongeza ufanisi wa kazi ya kuratibu na kudhibiti matumizi salama ya mionzi na teknolojia ya nyuklia nchini kupitia vipimo vitakavyofanywa kwenye maabara hizi. Saba, kuimarisha ubora wa vipimo vya mionzi kwenye vyakula, mbolea, mazao ya tumbaku na sampuli za mazingira ili kudhibiti madhara ya mionzi kwa binadamu na mazingira. Nane, kuboresha huduma za vipimo vya mionzi kwa wadau wa sekta mbalimbali kama vile mafuta, gesi na maji. Tisa, kufanya utafiti mbalimbali katika nyanja ya sayansi na teknolojia ya nyuklia ili kutambua hali ya uchafuzi wa mionzi kwenye maji, udongo na hewa ili kuwalinda wananchi pamoja na mazingira dhidi ya madhara ya mionzi. Na 10 ni kutoa nafasi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na watafiti mbalimbali kufanya tafiti katika nyanja ya sayansi na teknolojia ya nyuklia katika maabara hizi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya TAEC Profesa Joseph Msavichaka amesema,
Tarehe 22 Septemba mwaka 2022 ulikubali ombi letu la kukutembelea Ikulu, ambapo mimi nikiongozana na wajumbe wa bodi na management tulifika ofisini kwako, ambapo ulipata nafasi ya kupata uelewa wa jumla kuhusu kazi na majukumu ya tume hii. Aidha, katika ziara hiyo ulikubali ombi letu la kutuongezea eneo la kiwanja pamoja na kutujengea barabara. Tunashukuru Mheshimiwa Rais, maombi yote yalitekelezwa kwa haraka sana.
Nikiripoti ni mimi Ali Mrisho Ali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.